Kwanza nimesimama mbele ya umma huu nimshukuru Mungu kwa makuu yanayotokea ndani ya nchi yetu. Hakika Chama cha Mapinduzi mwaka wa 2020 kilipita Tanzania nzima na Kilimanjaro ikiwa mojawapo. Tulitembea na ilani yenye kurasa 303, tukaweka huko kila jambo ambalo tulihisi Watanzania wanahitaji. Tukafanya mkataba na Watanzania, Watanzania wakatukubali. Baada ya Watanzania kukubali, wakatupa kura. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kufuatilia utekelezaji wa ilani yenye kurasa 303. Lakini ni kushukuru kipekee kama makamu wa rais ambaye umetembelea mkoa wa Kilimanjaro kwa mara ya kwanza tangu umepata nafasi hiyo. Sisi kama wana Kilimanjaro tuna kila sababu ya kukushukuru. Kwanza kwa kuja kuthibitisha utekelezaji wa ilani kwa shughuli nyingi na fedha nyingi ambazo mnazitenga kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Kilimanjaro. Haya maendeleo fedha zinazotengwa, wako wanaokuwa sababu ya kusema shida za wana Kilimanjaro ni zipi, si wengine ni wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro. Mahali ambapo wabunge waliko wasimame na wananchi waendelee kuwaona. Wabunge wote wa mkoa wa Kilimanjaro, majembe ya mkoa wa Kilimanjaro yasimame, Watanzania na wana Kilimanjaro waone wanafanya kazi tuliowatuma. Lakini wanafanya kazi tuliowatuma kwa sababu wanapata ushirika mkubwa na serikali inayoongozwa na mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na wasaidizi wake. Wa kwanza ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tuko naye hapa leo. Amekuja, amefanya kazi kubwa kuweka jiwe la msingi katika hospitali ya wilaya. Amemaliza kufanya kazi hiyo. Ni waombe wananchi mnaozunguka maeneo haya mtumie fursa kubwa ambayo inaletwa kutokana na hospitali ambayo iko hapa. Lakini wakati mnatumia hiyo fursa, mlinde mazingira haya hapa, mlinde miundombinu hii iliyowekwa hapa. Mmesikia fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii. Msipolinda, maana yake ni nini? Maana yake hasara kubwa itakayotokana na kutokutunza mazingira haya yatasababisha maeneo mengine yasiweze kupata fursa kama ambayo tumeipata. Kwa hiyo wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote mlioko hapa, sote tusimame imara kuhakikisha miradi hii ambayo inaletwa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, baada ya kuwekwa tunailinda. Tufanye kazi hiyo ili kazi iliyoko mbele yetu, kazi ya chama chochote duniani ni kushika dola. 2024 kazi yetu iwe rahisi. 2025 Mama Samia Suluhu Hassan apete kwa kiwango kikubwa. Nilitegemea mshangilie sana. Kwa hakika, kwa kazi ambazo tunaziona Sisi tunatakiwa tu kwenda kuwaambia wale ambao hawajapata nafasi ya kuziona, kwenda kuwaambia wale ambao wengine wanaona lakini wanajifanya hawajaona. Na hao watu wameumbwa wanakinzana na Mungu tu, na sina mashaka kama watu walikinzana na Yesu mpaka wakamuua, itakuwa sie. Tufanye kazi ambayo inaonekana na wale wanaoona wakaseme. Ndio maana mkutano huu una kila watu, kuna viongozi wa dini. Kazi kubwa ya viongozi wa dini ni kuwaambia na kutuelekeza pale ambapo hatujafanya vizuri, sisi tukafanye vizuri zaidi. Lakini wakiona yale mazuri pia ambayo tumefanya wayaseme, kusudi waamini wao wasikie. Wakimaliza kusikia walinde, wakimaliza kulinda na sisi tutatekeleza zaidi. Mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wa kwako. Watu wana hamu ya kuendelea kukusikia. Ningetamani sana niseme, lakini mbunge wa jimbo hili atasema. Sisi kuna mambo ambayo yako kwenye ilani, kazi yetu ni kuikumbusha serikali. Tunaridhika na kazi zinazofanyika, lakini baada ya kuridhika mahali mangi yanavyokuja, tunaendelea kukumbusha. Inawezekana yale ambayo yameandikwa kwenye ilani tusipoendelea kukumbusha yatachelewa. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais, yale ambayo yako kwenye ilani yanayohusiana na mkoa wa Kilimanjaro endelea kuyatilia mkazo. Ziko barabara, endelea kutia mkazo. Umeme, endelea kutilia mkazo. Maji, endelea kutilia mkazo. Ulinzi na usalama, haki kwa watu wanaohitaji haki, endelea kutilia mkazo. Lakini sina mashaka kazi hizo zinaenda vizuri, na Mungu aibariki Tanzania, Mungu atubariki watu wa Rombo, Mungu awabariki watu wa Kilimanjaro, Mungu awabariki wa Tanzania. Kazi iendelee.